Maana nchi ambazo zimeendelea hata kama Korea, China na nini. Kwa mfano hata sisi unaona sisi social media ambazo tunazitumia, kwa mfano TikTok ambayo sisi tunaitumia Tanzania na TikTok ambayo wanaitumia China ni TikTok tofauti kabisa.
Mm.
Yaani kule China unaona?
Explain please.
Yaani kwa mfano ukafungua TikTok labda Bongo pale unashangaa unakutana na wadada wanacheza cheza, wanafanyaje mara vitu vya ajabu ajabu, lakini ukienda kwenye nchi zingine ambazo zimeendelea ukifungua TikTok unakutana watoto wanafanya project la labda za mechanical physics au biological science, labda genetic nini, yaani ndio vitu ambavyo wanaviona. Lakini sisi tunaonyeshwa vitu vya kijingajinga ambavyo vinatufanya hatuwezi tukaendelea, unaona?
Yes.
Kwa lazima
Unajua mwanangu, kabla hujaendelea umeongea kitu sensitive ambacho sidhani kama tunakiona hivyo kwamba algorithm ndo zinazo tulikuwa tunazungumza kwenye session yetu ya picha linaanza kwamba kitu ambacho huwaga hatujui ni kwamba kwenye simu zetu tukiingia algorithm ndo huwa inatuchagulia vitu, sio kwamba tuna search.
eh,
Mara chache sana tuna search kitu. Kwa hiyo maana yake hawa wanaotengeneza hizi algorithm wanaamua sisi tuone nini, na ndio tofauti ambao wanaitengeneza kwenye hizo nchi zao sana.
mm eh, eh, wanaamua uone nini.
Unachokiona China na unachokiona Tanzania inakuwa ni tofauti.
Unaona sasa, kwa mfano sasa sisi nchi yetu sina mamlaka ile ambayo inahusiana sijui ndio inaitwa sijui TCU, TCRA sijui ni kitu gani, lakini wao ndo kama baba wa nchi, unaona, wao ndo kama baba wa nchi pamoja na uongozi wao ndo kama baba wa nchi, wao ndo wanatakiwa sasa wajue kitu gani kiingie Tanzania kionekane, kitu gani kisionekane.
TCRA. Yeah.
Hivyo hivyo kwenye kila sekta, ukija kwenye sekta ya chakula na nini, kila kitu, yani lazima sisi tutarudi kwenye swala la uongozi, yani uongozi lazima na maono makubwa, yani lazima nchi iwe na maono makubwa ili tufike kwenye. Kwa sababu gani? Unajua sisi, unajua shida sisi bado Watanzania wengi bado hatujapata elimu, unaona, hatujapata elimu ya kuelewa hivyo vitu, na unajua ni kama baba wa familia alafu una watoto wako, mtoto wako anaweza akafanya kitu chochote, aidha ni kizuri au ni kibaya, lakini we baba ndo unatakiwa ujue kitu gani mtoto wako anatakiwa akione, kitu gani anatakiwa akifanye, kitu gani anatakiwa ale, unaona, kwa sababu mwisho wa siku lawama itakuwa kwake, hutaweza kumlalamikia kwa sababu yeye ajui, unaona, hauwezi kumlalamikia mtu kwa jambo ambalo alijui, unaona.
Mm. Definitely. Ah. I say noma sana hivi. Oh, umeongea vitu vingi ambavyo ni sensitive. I hope tu watu watachukua ile la kwamba, sababu mara nyingi vijana tunaonaga kama serikali ikiingilia. Kenya ilikuwa na mjadala na TikTok juzi, naongea na msemaji wa ofisi ya waziri mkuu Kenya, akawa anasema kwamba TikTok waliitwa wakaongea nao sijui nini, just tu kucontrol hizi mitandao. Lakini vijana wengi tukisikiliza hii issue tunahisi kama "Ah, serikali zetu zinazuia digital, zinahisi kumbe ni walivyoziseti kwenye nchi zao wanafuata sheria za maadili, lakini sisi wanatuletea vitu ambavyo I say noma sana.
Kwa mfano ukifuatilia ukifuatilia historia watu wanajua, nafikiri ukifuatilia historia wanasema kuanzia kwenye ile miaka ya 60 huko sisi na China uchumi wetu ulikuwa unalingana, Tanzania na China, unaona, na miaka ya 60 huko tulikuwa tunalingana, lakini wao wa China wakaamua kuchukua maamuzi magumu.
Cha, mm.
Kwanza China wakaamuaga nchi nzima wakawa wanavaaga, kuna vile vya overall fulani na viraba walikuwa wanavaaga wa China, yaani ukimuona tu Mchina unajua ni Mchina, unaona, yaani inabidi ifike kipindi, yani unajua, yani lazima maamuzi magumu yafanyike, watu wachache waumie kwa muda fulani, alafu baadaye ndo ile nuru ya kweli ionekane.
Yeah. Ah.
Yani lazima.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.